Kaka Juma mchokozi, Kaka Juma, Kaka Juma. Kuna wakati mmoja kuna jamaa mmoja pale Mwatate anajulikana kama Samakini, anaitwaga, anasemaga "Call me Mr CEO." Samakini, kuna wakati mmoja alishakuja tukafanya video moja hapa naye, nadhani kuhusu msanii fulani anaitwa Dolphin Rosalia, but for now anaitwa Nairobi. Anaitwa Dolphin Rosalia but for now anaitwa Nairobi. Nitakuja hapo kwa sababu huyu ni msanii wako pale. Nitakuja pale. Lakini kwanza nataka unijibu kwa sababu ile posti baada ya kuiposti pale kuna nadhani kuna group fulani inaitwa Davida Media ama Davida yetu pale.
Yeah, Davida wetu.
Eh, Davida yetu pale. Wakaweza kuchukua kile kipengele pale. Akaanza kusema mara sio kaka Juma atamka hivi, mara sio Samakini nini nini vitu vingi. Lakini nilipokuwa naangalia katika zile comment pale nikaona Dolphin Rosalia, acha nimwite tu Nairobi.
Yeah, Nairobi.
Nairobi. Akaweza pale kucomment akasema, akamjibu Samakini pale. Akamwambia kwanza, wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuambia Athanas Mbele Foundation pale waache kusupport mziki, wasupport uigizaji, kwa maana kwa mziki utaekeza Athanas Mbele Foundation itaekeza sana. Mimi sijui kama hizi story wewe labda ushaipatana nazo ama ushaizisikia mahali kweli.
Kusema kweli kaka Juma, mimi pia
Ama umezionaona pale katika mitandao?
Nimeziona na mimi najua wewe ni baba paroko.
Yes, mimi ni baba paroko, mchungaji kabisa.
Wewe ni mchungaji kabisa.
Mimi mchungaji.
Na mimi hata niko hapa najua nimeshapata upako wa baba paroko na singependa kuwa mwongo.
Eh, sawa kabisa.
So jambo hili liliweza kujitokeza kusema kweli.
Ndio.
Ndugu yangu Samakini ni ndugu yangu sana. Lakini venye tulikuwa nimeweza kutanguliza kusema hapo mbele ni kwamba katika hizi department za usanii kuna kila mmoja anatamani kuvuta pande yake. Kila mtu anajaribu kuvuta pande yake na opportunity kama hii ikitokea, basi kila mtu anataka kushine. Kila mtu anataka kushine. So jambo hilo liliweza kujitokeza, lakini mimi nikiwa kama director katika shirika la Athanas Mbele Foundation na nikitumia hekima yangu ile kidogo niliyoweza kujaliwa na Mwenyezi Mungu, niliweza kuhandle hiyo issue na ni kweli kabisa jambo hilo liliweza kujitokeza. Ndugu yangu Samakini aliweza kutamka yale maneno pale.
kutamka yale maneno pale. Lakini vile umeeleza kwamba kila mtu anajaribu kuvuta pande yake.
kila mtu anajaribu kuvuta pande Naam. So kulikuwa na hiyo sintofahamu, lakini kusema ukweli mimi niliweza kuihandle na tulikuwa tunajua kaka Juma ameweza kuplay a bigger part ya msanii Dolphin Rosalia.
Rosalia.
Yeye ameplay a bigger part kwanza kaka Juma yeye Kama Nairobi.
kama Nairobi.
So sisi tunamwombea Mungu kwa sababu Mungu aliye mbinguni anaweza kuona ule mkono kaka Juma ameweza kumshika huyu Dolphin Rosalia. So kwa vile ameenda akashikwa na mtu mwingine pale ambaye.